Haya, tumekomaa na jiji. Dakika zikiwa ni 47 pale msikilizaji, baada ya saa 5 za asubuhi saa zetu za Afrika ya Mashariki. Tunamalizia mahojiano yetu na producer Khalid ambaye miaka 10 bana amejitahidi kabisa.
Yuko kwenye game.
Sasa bana, najua kuna watu wengi sana wanangojea ino issue ya Sis P. Tafadhali naomba uiweke wazi tumalizane, manake last time hapa tulikuwa na yeye pia akasema ya kwake.
Time yako kusema ya kwako.
Na mimi tu nimeuliza tu mara mwisho kabisa kumwona mtoto ilikuwa ni lini labda.
Umemtaja Sis P. Nikakumbuka 2017.
Kumbuka mbali.
2017, I think, somehow si mwezi gani, it was my happy year. Guess what?
Aha.
Nilikuwa na wake wawili.
Ah.
Yeah, Sis P na mwenzake.
Aha.
Like, excuse me?
Acha funguke, acha funguke.
Yeah.
Ah, funguka, funguka.
Hmm?
Funguka.
I think my advice ni wanaume wawe wake wawili.
Aha. Aha.
Okay.
Moja.
Because hiyo time, ngoja, hiyo time ilikuwa,
Oh my
Aha.
hey, it was very nice.
God.
Yeah, nilikuwa na Sis P na Jovial.
Aha.
Mke wa kwanza, mke wa
Kwa nyumba moja.
Ngoja.
kwanza, mke wa kwanza, mke wa pili, yes.
Ngoja, excuse moi.
Yeah.
Subiri.
Kusema.
Naomba ino sanitizer. Nisaidie kidogo. Weka hapa. Ngoja, nielewe vizuri. Unasema hiyo time ulikuwa na bibi wawili.
Ah.
Sis P
I was to marry her actually. Actually nilikuwa na mpango wa kuwa watu wawili.
kumuoa.
Watu wawili, yes.
Wote wawili.
Ngoja, huyu mwingine sijamsikia jina lake, mbona unielewi mtu bei? Huyu mwingine amesema ndo nani?
Nani?
Jovial.
Jovial yupi?
Jovial yupi?
Hiyo moja.
Kilala heri.
Basi alinichanganya.
For real, for real. I mean
For real,
Kweli kweli.
like, excuse me, hebu basi njoo nifinye.
for real. Nini?
Njoo nifinye, nifinye, hebu nifinye.
Utadigest baadaye.
Nifinye, niko macho.
Baadaye una nini?
Niko hai.
Uko baridi eh?
Ngoja.
Hapo unapiga vizuri.
Mapigo yana iko sawa?
Mapigo yako vizuri.
Umesema Jovial yule moja, ninio huyu ninio, anaitwaje jina lake?
Jovial huyo.
Na jina lake lile oriji.
Jovial, Jovial.
Tantarira Jovial.
Juliet.
Juliet.
Unakumbuka wakati wa Azaa Ngai? Nakumbuka nyimbo inaitwa Azaa Ngai.
Naikumbuka.
Ilikuwa na scandal ikitoka.
Si walikuwa ni Jovial na Sis P.
Exclusive.
Sasa alikuwa ni mke wa kwanza, mke wa pili.
Wa kwanza yupi? Sis P.
Na yeye sasa ndio wa kitambo. Alafu mwingine nani?
Oh my God.
Lakini walikuwa wanapendana
Jovial.
Walikuwa wanapendana.
Yes.
Na nilikuwa najua kama wote ni wake wenza.
sana. Si wanataka nyumba moja. Alafu naanza
Kazi safi.
Oh my God.
ngoja, ngoja.
Pressure inanipanda, siwezi kubali.
Ngoja.
Kazi safi.
Unaanza kwa bibi mkubwa na unaanza bibi mdogo.
Kazi nzuri.
Kama ni maisha
For real, for real, Khalid, wewe mtu mmoja.
Kazi nzuri.
Na mimi si za time lakini unajua.
So
Lakini mke wa pili alikuwa ananichanganya.
sasa wote walikuwa wanajuana kabisa kila kitu juma moja nini.
Tuko nyumba moja, najua na nini, si tuko nyumba moja. Tuliishi pamoja. I think tuliishi pamoja kama
Kuna kitu Khalid anataka kusema but ampatie time.
Haya, endelea.
Twende tuendelee.
tuliishi pamoja kama 2 months hivi, I think, before waanze kukosana wenyewe kwa wenyewe.
Aha, aha.
Sasa ikawa madrama, basi ikawa balaa, lakini think na miss your time. That's the only time na miss tu. Ukiwa wake wawili, mwenyewe naanza na mke mkubwa, namaliza mke mdogo.
Kwa ulikuwa uoe Sis P.
No, wote wawili.
Wote wawili.
All of them.
Wote wawili.
Sikuchelewa na hivyo ndio maana tulikuwa tunakaa pamoja.
My God. Oh.
Papa Godo.
Burudani tamu sana.
Chineke. Afu wewe na unyamaza, unajua mjaza upepo. Ehe. Haya, Khalid umekuja na swali Mungu wangu. Umekuja na story tofauti ambayo
Exclusive.
Yaani huyu anataka kupiga bomu, wewe unampiga bomu nyingine.
ilikuwa sikuitarajia. Mimi nilikuwa nimeuza kuhusiana na mtoto.
Yeah, for real. Sasa bado anaendelea.
Mimi nikakumbuka hiyo time nikiwa na nani.
Aha.
Lakini bibi mdogo alikuwa anifanyia maksudi.
Anakutega ile kisasa.
Kwake kulikuwa na nduru gizani.
Paka kulikuwa na nduru gizani.
Aya, tosha bana. Wewe waja mwingine anaangalia sasa hivi.
Doze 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 doze. Aha.
Mtoto, tuje kwenye mtoto bwana. Jamani.
Na miss mke wa pili lakini.
Khalid.
Aujua ujanja wake huyu. Sasa tuje kwa mtoto. Tuje kwa mtoto. Tuje kwa mtoto.
Nakutupa basi.
Ama hiyo ndoa ya wao wawili ndio ilisababisha Sis P akaenda ama nini exactly?
By the way, Walivyokuwa wanaanza kugombana, unajua sasa shida ni kuwa nani alikuwa na complain nimempenda sana huyu wa pili.
Ah. Ah.
So akalalamika. So I think kila mtu akaanza kupanga njama kufix mwenzake.
Ah.
So kuna matokeo yenye sitasema sasa hizi, nikisema hapa itakuwa balaa, yenye waliyafanya
Ehe. Ehe.
Ah.
yenye mpaka wote wawili wakawa wamenivuruga.
Aha.
So ilikuwa ni nia wamefixiana, kila mtu analeta ripoti yake kivyake.
Ah.
Fulani kafanya ABCD, fulani kafanya ABCD.
Ah.
So ikatokezea kuwa mwingine amefix mwenzake, lakini bado wote wako guilty.
Aha. Aha.
So ilikuwa issue from that time. I think uhusiano kweli ulizorota kuanzia hiyo time.
Ah.
Actually things weren't the same kwa sababu hiyo time we were using one phone. Ungenipigia mimi, ungeni text, Sis P ndio ange reply.
Ah.
Simu yangu aki nani, I we were using one phone with Sis P for about a year or two, I don't remember.
Mm. Okay. Aha.
But mimi nakuanga nasahau sana passwords nini, so everything alikuwa nazo.
Ah.
Si
Okay, acha nitumie neno zuri ambalo sitamulikwa na CK.
Mm.
Walikuwa wanaishi inaitwa the three together. Hiyo nyingine achana nayo.
walikuwa wake zangu wawili, three together nini sasa?
Wake za
Okay.
Lakini kwa sijawaoa, lakini
Yeah, fine. So
kuna watu wana bahati mzee.
kwa sababu ya wivu ni nini ndo ikasambaratika kila kitu?
kwa sababu sasa kila mtu alianza kupanga njama mwenzake anione nimuone ni mbaya,
Aha.
Ah.
ndio yeye. Kama umenotice hao watu wawili hawaelewani, ukiuliza huyu kuhusu huyu hatajibu, atakuwa mkali ama nini, hatajibu.
Afaidi peke yake ana. Mm. Ah.
That's the reason.
Ah.
So utakuta kila mtu akawa anapanga njama atafix vipi abaki yeye.
Ah.
And sikuona necessary kwa sababu mimi nilikuwa tumeelewana wote from the beginning and I was happy man.
Ah, you're such a
Haya, sawa.
Ikitwa baby huku kule itwa baby, kule ngine kwa naitwa baby, kule ni honey, kule CT, basi jamani maisha matamu haya.
lucky man. Baby. Kule zazi.
Hebu ngojeni msinivuruge.
Sasa
Hebu subirini. So hali najua kuna swali unaliruka kuhusiana na mtoto. Ina maana haushughulikani na mtoto. Kwa mama mamake alienda na alienda hivyo hivyo na mtoto wake.
Swala la mamake ni kubwa sana. Swala la mamake linaanza
So mtoto
mtoto.
unanipeleka mbio Shanice.
Ah,
Swala la mamake mtoto kwa swali lako ni sijaona mtoto.
mtoto kwanza, anza na mtoto kwanza.
Alikuwa anafahamu, alikuwa amezimia. Mtoto nimekuuliza mara mwisho kuona mtoto ilikuwa lini? Mara mwisho kukutana na Baby T ilikuwa ni lini?
Sijawahi muona.
Tangu azaliwe?
Tangu atoke, tuliachana 2018 eh?
Ah.
Tangu kabisa.
Toka waende sijawahi muona kabisa.
Kabisa. And you are okay with that?
Siko okay.
What's the problem? Sababu nini?
Mko na 2 hours za hiyo swali nilijibu.
Na dakika mbili tu hapa.
Sasa situache tuongeze next time.
Lakini brother, yani umeangusha bombshell nyingine yani hapa.
Sasa sikia sasa
Yaani nasikia kama kichwa kimejaa, sielewi, nasikia kama nitalipuka.
about mtoto hatukuachana na mamake vizuri.
Okay.
Actually tuliachana vibaya kwa sababu during 2018 was actually my worst year, na ndio I think mwaka Tarik alizaliwa 2018 ama 20, sikumbuki, I think 2018 December.
Na ni mtoto wako jamani.
2018 December. So huo mwaka actually it was one of my worst kabisa kabisa kabisa.
Ehe. Jamani.
And yeah, cheka tu.
Okay, Bosco Baya hapa ame sema Mbea anasema wajua mimi na udaku wangu baada ya kumaliza mkataba wangu na Khalid Produza.
Haya. Sema leo ni umbea day. Oh my God.
Respect. Nilimfuata mpaka ofisini kwenda tu kumuuliza kwa nini aliamua kumsign Sis P wakati wapo vijana wakali sana wanahitaji mkono wake. Haya ndo alikuwa majibu yake. Na nukuu, unaweza kupackage kinyesi ndani ya dhahabu ukakiuza kama dhahabu, ila huwezi kupackage dhahabu ndani ya kinyesi kisha ukakiuza kama kinyesi.
Kupackage dhahabu kisha ukakiuza kama kumbe palikuwa na moto wa mapenzi. Oh, so ni labda niseme kwamba maneno ya Pidel yalikuwa ni kweli
Ah, yes.
Fidel alisemaje?
kwamba ulispend a lot of money kwa Sis P na haukupata returns zozote.
Na haikurudi.
Milioni.
Kwanza
Muda unakimbia haraka haraka.
wasanii wote wenye nime work nao nime spend a lot of money.
Oh. Hakuna alikurudishia.
Na nia yangu ya kwanza nimesema kuwork na msanii sio kupata returns, ni kumsaidia kurealize their talent, kumsaidia. Actually kuna wasanii wengi wenye wanataka hiyo platform, so mimi huwapatia hiyo platform ya kujulikana, si lazima niregeshe pesa. So kuregesha pesa inakuja ni time nyingine baadaye. For me ni kusaidia talents.
Yani wala yani leo yani kama kuna siku ambayo yani I'm finished ni leo. Hivi tuko mpaka saa 7 hapa ama naweza nikaenda zangu hapo.
I'm also done. I'm also done. I'm also done. Mbavu joints zimeisha nguvu.
Sasa Khalid, lakini mimi kwa upande mwingine mimi nitasema ufanye fair kwa mtoto walai vile.
Yote tisa, hata kama alikosana na mama yake vibaya vipi, lakini yule mtoto bana hapana.
But huyo amekwambia kwamba mamake ndio ako na shida, lakini hajasema shida gani.
Hapana, hata kama lakini nataka nafanye all means ninio mtoto.
Basi tufanye hivi. Shida ni mimi kuona mtoto, si ndio? Aya, since mimi ninakutrust Shanice sana kwa kila kitu. Basi tufanye hivi. Nitakutumia driver na nini to bei, tutamchukua Shanice, nitamchukua mtoto kila Sunday akiniletea.
Uko tayari nayo kazi?
102.5 Mgombezi Msenangu FM. Haha, ni hehu.